Sijui kama nilichokuja fanya ni sahihi kwa sababu nimekuja kuchukua chakula ambacho Marco atakula, but sijui ni chakula gani ambacho anapenda. He told me atakuja nyumbani kwangu and then sijajua nimpikie nini. You can tell me ama you can guess wanapenda kula nini watu kama Marco, kwa sababu at least wewe umeishi muda mrefu sana Africa and you know that. Unajua kwa mimi Britney siko familiar sana na chakula ambacho watakula kule. That's why I called you my friend, maybe uniambie ni chakula gani ambacho ni kizuri nikikinunua na unielekeze namna ya kupika, nijue kwamba nikimpikia when he come atapenda. Britney, you are my friend. Lazima nikwambie ukweli, unafight kwa mtu asiyekuwa wa kwako. You are fighting kwa ajili ya mtu ambaye wewe hata hahusiki na wewe. Akirudi kule nchini kwao, anaenda kuwa na mke wake. Ameshaoa kijana wa watu. Utahangaika, utampikia, utajua interest zake, alafu hilo ndo litakufanya utakuwa mke wake. Britney, najua umempenda huyo kijana, lakini usiweke kitu kingine zaidi ya mipaka ya kazi sis. Utaumia kwa sababu huyo kijana tayari ameshakwambia kwamba yeye anampenda mke wake, mpaka mtu anakutamkia namna hiyo means that hataki kuwa na wewe Whitney. Britney, unatakiwa uelewe, eh? Haya sasa, nitakwambia chakula kizuri ambacho wamezoea kula kule, then what? Utacook wakati hujazoea kupika, and then what? Hata unafikiri ata fall in love na wewe kwa sababu umempikia? Unafikiria hivyo? You are very complicated. Nilichokuomba mimi ni ushauri, ninunue chakula gani nikampikie Marco. Unajua kabisa mimi yule kijana nampenda, na tayari nilishakwambia nampenda. Najua kwamba ana mke wake, sijakataa hilo, lakini remember mimi nampenda kutoka ndani ya moyo wangu, na ndio maana nataka nikamilishe furaha yangu. Labda mimi furaha yangu ni kuwa naye kwa siku moja, siku mbili ama siku tatu. Mimi akirudi huko mimi hanihusu. Najua kwamba tutapata semina nyingine na atakuwa hapa, lakini sikukwambia kwamba mimi unipatie ushauri ni nani wa kupenda na nani wa kutokuwa naye. Sikiliza nikwambie Precious, nimekupigia kwa sababu I thought wewe ni rafiki yangu na ni wa muda mrefu. You know me better than other one. Lakini naona kwamba wewe umekuwa too complicated. Hata sielewi ni nini ambacho kinakufanya you are the most complicated person. Eh? I have had or have, I don't care. Mimi ninachotaka ni kuwa na huyo kijana tu basi. Mimi nakuelewa, sio kwamba eti nimetaka kukuambia kwamba that because I don't love you. I love you and you know that, Britney. Lakini I have to tell you the truth. Sijaona mahali ambapo mimi nimekosea as a person. Nimekuambia kile kitu ambacho mimi ningependa kukuambia, na unajua mimi na wewe tumetoka the same same country na nimekujua muda mrefu. So chaguo ni la kwako. Kama umeshatengeneza akili yako kwamba unataka uwe na mume wa mtu ambaye akirudi kule atakuwa na mke wake, hiyo ni jukumu lako wewe kama mtu mzima kubeba matatizo yako mwenyewe. Mimi tayari nimeshakusaidia, okay? Na mimi sijui huyo kijana anapenda nini, kwa sababu mimi sijakaa ndani ya moyo wake nijue kwamba anapenda nini. Tafadhali sana, sitaki urudi baadaye uje unililie uniambie kwamba kijana ameondoka and I still love him, unajua kimepanda kimeshuka, anitafuti and that this that, yeah, no.
Wewe mwanamke, wacha nikuambie, mimi sio mganga, mimi sio mganga. Kati Lady hajawahi kuwa mganga. Nimeona ukinifata ukinieleza matatizo yako, lakini wacha nikuambie, hayo matatizo yako ambayo unanieleza as a woman, ni kushauri tu, wachana nayo, kwa sababu unatakiwa uishi namna dunia ambavyo inavyokwenda. I thought maybe wakati mwingine unaweza ukajisikia una ukichaa kichwani. That is because unachokiwaza ni ukichaa. Let me tell you, unajua Kati Lady, mimi Kati Lady nimekuwa katika changamoto nyingi sana. Labda leo hii ungekuta nimekufa ama nimejinyonga nikajiua. Kujinyonga na kujiua is the same thing.
lakini labda nimekufa kwa sababu ya mambo ambayo nimepitia. I went to America, lakini nikaja sina chochote.
Najua unaogopa kwamba mimi naweza nikakusema sehemu yoyote. Hapana, ninachotaka tu ni unisaidie dawa. Yaani namna ambavyo umekaa unaonekana kabisa wewe ni mganga. Kuna kazi ambayo unaifanya ya ziada zaidi ya hii. Sikiliza nikwambie, mimi katika ndoa yangu nilipata tatanisho. Mume wangu alinikimbia, sikujua kwa sababu gani amenikimbia. Sikutaka nikimbie. Huo ni uchungu ambao nimeubeba mpaka leo hii ndani ya moyo wangu, na nisikwambie, yani nikwambie, eh? Ni kitu ambacho nataka nijue kwa nini yule mwanaume alinikimbia, akaamua kuniuzia ndani ya nyumba, akaiuza ndani nyumba, na wala sikupata kitu chochote. Unajua ni uchungu, unajua naumia. Na amekuja akamuoa kisichana kidogo kuliko mimi. Ina maana sikuwa mimi ni mke wake, hakunifurahia eh? Natamani kuyajua haya yote, na ndio maana nimekuomba uweze kunisaidia. Siombi kitu kingine, ni hicho tu ambacho ninakuomba uweze kunisaidia.
Hivi unavyoniona mimi najali, ukaniseme wapi? Cat Lady, sikiliza nikuambie, mimi sijaumbwa kumwogopa mtu yoyote. Mimi sio mganga. Hiki kipaka unachokiona ni kipaka ambacho mimi huwa napenda paka. I love cat, na sio vinginevyo. Sasa kama unafikiri kwamba mimi ni mganga, unaweza ukawauliza mtu yoyote ambaye anakaa karibia na hapa, atakwambia the same thing. Tatizo la wewe, matatizo unayopitia, unafikiri kwamba mganga ndo suluhisho. Nenda kasafishe matatizo yako na mdomo wako, eh? Wewe ndo pekee ambaye utaweza kuyasolve matatizo yako na sio mimi Cat Lady. Kwanza nikwambie, waganga wanapenda kula tu, lakini hakuna kitu cha msingi wanachokifanya, na mi siwezi kukuagizia kwa mganga. Umesikia we mama?
Nikwambie, najua tu hujapenda kunisaidia, lakini ungeweza kunisaidia vizuri tu. Nitauliza na nashangaa mganga gani anakuwa na woga. Unapenda paka? Sijawahi kuona mtu ambaye ameweka kinyago cha paka kichwani eh? Waganga ndio huwa wanakaa na vitu vya ajabu ajabu. Una maswala ya kishirikina ndani yako, lakini baada mumesema kwamba hutaki kunisaidia na umeniona kama vile mimi sina pesa kukulipa, wacha niende na shughuli zangu na we ubaki na paka wako. Nashangaa sana huyo paka ambaye umemweka huko kichwani, ina maana unatangaza soko gani? Soko la kuuza paka? Unauza paka sasa? Ni mtu gani ambaye anavutiwa na paka? Unajua paka anashirikishwaga na vitu gani? Ni mambo ya kishirikina, na we umembeba paka. Unanishangaza sana. Wacha niende zangu. Unaonekana ni mwanamke usiyejiamini hata kidogo. Unaonekana ni mwanamke ambaye hujali hata kidogo, na unaonekana ni mwanamke mwenye tamaa sana.
Wewe utakuwa umechanganyikiwa, nasema utakuwa umechanganyikiwa. Hebu nenda zako, usije kaniletea matatizo ya familia yako katika akili yangu, kwa sababu akili yangu mimi imejazwa na vitu vingine. Kama hujawahi kuona mtu anampenda mnyama, basi wewe una matatizo na una hasira kiasi kwamba hata mwenyewe huwezi kujiona. Sio paka tu, hata mwenyewe.
Paula, umekuja kufanya nini tena hapa eh? Unakumbuka mara ya mwisho ulivyoniita kwa babako, namna ambavyo babako alivyonifukuza, na umeamua kuja nyumbani kwangu, yaani hivyo tu, kama hakuna kitu chochote ambacho kilitokea. Paula, sikiliza nikwambie, mimi sina muda wa watoto wadogo, wala sina muda wa kuchezea, na sina muda wa kukimbizana na ule mzee wako. Mzee wako tayari nilishamjua kitambo, nilimjua zamani sana, na sio sasa hivi. Nisikilize nikwambie Paula, tena unisikilize kwa makini. Hapa nyumbani kwangu sio sehemu ya wewe kutunga vitu vyako vya kutoka kichwani ukaanza kunipandikiza mimi, kwa sababu mimi sina huo muda wa kuanza kukaa na kuanza kukufikiria. Umesikia? Una baba yako, una mama yako wa kambo. Nenda kakae nyumbani kwa babako na mamako wa kambo, utulizane, utulie. Maisha magumu. Bora mwenzangu wewe umemjua babako na mama yako yuko pale, hata kama ndo mdogo ndo mamako ashakuwa tena. Hapa mimi Adela napambana na maisha yangu. Sitaki uje uniletee bla bla zako hapa tena, sitaki kabisa.
Niseme nini dada? Nimefukuzwa, baba yangu amenifukuza. Nilikuwa sina mahali pengine pa kwenda zaidi ya kuja hapa, na ndiyo maana nimekuja. Dada Adela, najua kwamba Tayari nilishaondoka nikaenda kwa baba yangu, lakini yule baba ambaye nilifikiri kwamba angenipenda na kunithamini, amemthamini yule mama kuliko anavyonithamini mimi, na amenifukuza. Ameniambia hataki kuniona hata kidogo. Ameniambia hataki hata kunitilia machoni hata kidogo. Nimejitahidi kuweza kumwonyesha ni namna gani ambavyo anatakiwa anijali, hajawahi kunijali hata siku moja, lakini hajajali hilo, na wakati wote amekuwa akinipigia tu kelele. Ina maana mimi sina thamani kwake. Ina maana mimi yani ni kama takataka ndani ya maisha yake. Dada Adela, huwezi amini, yani ameniambia niondoke, hajanipa chochote, niondoke tu hivyo.
Kama baba yako mzazi anaweza kukufukuza na asitake kujua ni wapi ulipoelekea, mimi Adela nawezaje kukufuga? Nilikufuga muda mrefu sana, na bado siku ya kuondoka ukaanza kunitolea matusi, ukaanza kuzungumza kwa namna ambayo mimi hata sielewi. Sikiliza nikwambie Paula, tena unisikilize kwa makini na ikae katika akili yako. Mimi sio mjinga mjinga, na wala usifikiri eti Adela ni shamba la bibi unaweza ukakimbilia muda na wakati wowote unaotaka. Tayari we ni mtu mzima, sio mtoto mdogo eh? Umeenda kwa baba yako, umemjua yule ni babako, umeshamuona kichwa chake kibovu. Kwa nini ukumwambia babako kuna kitu unataka kukifanya? Ungempa proposal kwamba unataka kufanya kitu fulani, na yeye sidhani kama angekataa. Yule mzee mimi nimekuwa naye, hatakagi mambo ya ujinga, na mpaka amekufukuza, ina maana kuna ligi ambayo ulikuwa unaitengeneza nyumbani kwake. Sikiliza nikwambie Paula, kama unafikiri huku mtaani ni kurahisi, hebu nenda kacheze sebene la mtaa, utaona ulivyokuwa.
Dada Adela, usiseme hivyo, usiseme hivyo dada yangu. Mimi naelewa ya kwamba nilikosea, sikatai hilo. Dada Adela, sina mahali pengine popote ambapo naweza nikaenda zaidi ya hapa nyumbani kwako. Unajua kabisa wewe ndo ambaye umenilea. Nilienda kwa baba yangu nikasahau kila kitu, nilimsahau mamdogo, na nikienda kwa mamdogo sasa hivi sidhani kama atanikubalia. Dada Adela, nisaidie na tafadhali nisaidie. Sina mtu mwingine ambaye anaweza kunisaidia zaidi ya wewe. Tafadhali dada Adela, najua kwamba hutaki hata nisogee karibu na nyumbani kwako, lakini sina njia nyingine. Dada Adela, sikiliza nikwambie, ni kweli baba yangu amenifukuza, ni kweli hataki kuniona, ni kweli hataki hata kuwa karibu na mimi. Sishangai, ni kwa sababu ya yule mwanamke anampeleka puta. Yule mwanamke hataki nisikilizwe, hataki nisaidiwe kitu chochote. Sina mahali pa kwenda dada Adela, tafadhali.
Sharon, mbona simu ya haraka namna hiyo? Kuna tatizo gani? Baba mzima, huko nyumbani kila kitu kiko sawa? Kwa sababu ndugu yangu nimekuacha, umeniambia kwamba unaenda ofisini kwako leo, utawahi mapema sana, lakini ghafla umenipigia simu ukasema una mazungumzo na mimi. Ni mazungumzo gani hayo eh? Eti ni salama huko unakotoka? Ama mdogo wangu shemeji ameanza kuleta mambo yasiyokuwa sahihi eh? Tukaanze sasa kumshughulikia shemeji. Lakini kama ni shemeji ungeniambia tu kwenye simu, si ndio? Kusingekuwa na haja ya wewe kuja kunifuata mpaka hapa. Ngoja nikuambie. Haya, niambie. Nakusikiliza mdogo wangu, na ndio maana nimekuja hapa, mtu yoyote asituone. Uniambie hicho unachotaka kuniambia ili niweze kukuelewa vizuri. Ni jambo gani ambalo unataka kuniambia? Mama, niambie. Dadi mzima, lakini ni umbea ambao nimekuletea. Nilisema nikikupigia simu hautonoga kama nikifika hapa. Dadi, unajua ni nani amekuja nyumbani kwetu? Nimeondoka, yani hata wenyewe hawajajua kama Sharon nilikuwa kule ndani. Dada, unakumbuka yule mfanyakazi ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni ya baba? Alikuwa na sauti nzito, walikuwa wanagombanaga na nani yule ulikuwa unasemaka? Yule ambaye mlimuondoa, yule msichana ambaye anaongea sana, ambaye watu wananiambiaga kama nimefanana naye. And I hate that. Dada, mama yake ndio yuko kule nyumbani na anampikia dad. Ukiangalia dad anavyo smile, yaani kama dad amekuwa sasa mtoto mdogo. Dad anavyoangalia, yani mimi I was like, he, dad amebadilika. Sio dad wetu yule ambaye tumezoea kumuona na kuzungumza naye. Yaani dad sasa hivi ni kama kijana mbichi. Mbichi kabisa. Ha? Andrea. Huyo. Huyo dada. Ndo huyo dada. Mama yake yuko kule nyumbani. Anampikia dad Na ukimwangalia dadi wako anavyochekacheka. Hey, dada, sikujua kama mapenzi ni matamu namna hiyo. Mdogo wangu, makubwa haya. Baba amejuanaje na mamake Andrea? Amemtoa wapi mamake Andrea? Kwa sababu yule mama najua ana kampuni yake, najua ana biashara zake, sio rahisi hivyo kukutana naye. Dadi huwa anakaa nyumbani muda wote, amekutana wapi na huyo mama? Ha, mpaka kuja kupikiwa. Hii ni serious, mdogo wangu. Dadi amepata mke. Swala ni kwamba hatujui kama mama yake Andrea ni the best kama alivyo Andrea. Andrea ana matatizo. Andrea ni msichana ambaye ni mstaarabu sana, zaidi ya sana. Nimekaa naye hapa ofisini kwa muda mrefu. Mtu ambaye alikuwa na matatizo mengi ni Zamira. Mdogo wangu, hata mispendi wakisema unafanana na Zamira, kwa sababu Zamira alikuwa yani ni msumbufu yule msichana, yani ni msumbufu kupita maelezo. But itabidi tuchunguze. Mama yake yukoje? Dada, utachunguza wewe. Mimi kazi yangu nimeshamaliza. I told you dada awe na mtu, na naona yule ni mtu wake, mpaka amekuwa happy, anachekacheka kama kijana mdogo. That means dad is happy. Mimi sitaki kufukuzana na dad. Ye ni mtu mzima, tena mkubwa, mzee. Ye ataamua atataka kuwa na yule mama ama hataki. Mimi nimeshakamilisha jambo langu na nimeshakwambia sis, najua we ni mzuri kwenye upelelezi. Fanya upelelezi wako, ukiona hafai tuanze vimbwanga. Chumvi kwenye chakula imezidi, wizi kama kawaida. Hili tu ule mzee amtoe katika akili zake kiurahisi, la sivyo ule mzee atakuja atakufa kwa mapenzi. Sasa unaambiwa dadu wako amekufa kwa mapenzi sasa hivi, si kizungumkuti iko. Sisi tufe kwa mapenzi na dada afe kwa mapenzi? Ah, come on.